Oi, mambo vipi? E bana, naitwa Abbah Process, Magnificent Touches, Tyson 7, Mzazi Dume. Haya yote ni majina yangu, ni music producer from Tanzania, East Africa, the heavyweight producer. Yo, leo niko hapa kutoa tip kijana mwenzangu ili kuweza kuwa producer bora kabisa na kuweza kufika kwenye nafasi ambayo pengine mimi nimefika. Yeah.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kwanza kabisa mimi ninavyoamini kwenye maisha ya kila siku na kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, kwanza huwa tunatafuta nafasi. Ukipata nafasi unaonyesha uwezo. Ukishaonyesha uwezo utapata jina. Ukishapata jina, jina litakuletea kipato, mafanikio na vitu vingine. Yaani hakuna shortcut ya kwenye maisha, kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Inabidi iwe hivyo.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Fanya kazi kwa upande wa producer sasa, kwa upande wa muziki. Kwanza kabisa kila mtu anafanya muziki, kila mtu ana produce. Kwa hiyo ili kuweza kuwa producer bora ni lazima kwanza usikilize kila kazi. Usiache vitu vikupite. Jaribu kusikiliza kila kitu. Hiyo itakupelekea wewe kujua kipi kizuri, kipi kibaya, kipi bora. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo itakurahisishia pia wewe kujua unachokifanya kinalingana kiasi gani au kinatofautiana kiasi gani na vitu ambavyo vimefanyika tayari. Na ili kuweza kuzidi kuwa mbunifu kwenye kitu ambacho unakifanya. Ubunifu ndo key kwenye kitu unachokifanya ili kiweze kuonekana tofauti na watu waweze kutofautisha wewe na hivyo vitu vingine katika uzuri lakini.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
So yeah, lakini pia lazima kuwa na discipline. Lazima uheshimu kitu unachokifanya. Ukiheshimu unachokifanya, manake utafanya unachokifanya kama kazi. Ndio vizuri. Kwa hiyo uheshimu unachokifanya, lakini pia ujue wewe ni nani, ujue uko wapi, unataka kwenda wapi. Lazima uwe una hiyo vision. Ujue unataka kwenda wapi. Ujue lazima uwe una goals za kuachieve. Nataka ni achieve 1, 2, 3. Unaona bwana, hiyo itakurahisishia kujua kama una move au uko sehemu umestuck au unarudi nyuma. Kwa hiyo ni lazima mwenyewe sometimes uwe unajua kwamba ulipo wapi, unaenda ni wapi, ulipotoka wapi. Ni kitu muhimu zaidi. Yeah, lakini pia discipline sio tu ya kuheshimu kazi, lakini ya kuheshimu na watu unaofanya nao kazi ili kuweza kujipatia sifa nzuri, na kama kuna nafasi yoyote ya kibiashara, kila mtu anaweza kufikiria wewe kwamba nadhani hapa mtu fulani atakaa vizuri kwa sababu ya discipline yako na mahusiano yako ya wewe na unafanya nao kazi. So yeah, hiyo ndio tip yangu ya leo kijana mwenzangu, chukua tip, twende mbele. Yeah.
Nipe Tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.